Sana kwa ajali mbaya ambayo ilitokea hapa eneo la Iwambi Mbalizi. Tunawapa pole sana na tunaziombea roho za ndugu zetu ambao walipoteza maisha. Mwenyezi Mungu aziweke mahala pema peponi. Ndugu wananchi, nimefika hapa Mbeya vijijini kwa mambo kadhaa, lakini jambo la kwanza ni kuwapongeza viongozi wetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jemedari rais mchapakazi, toka ameingia madarakani amekuja hapa mkoa wa Mbeya mara kadhaa, pamoja na majukumu ya kitaifa na kimataifa aliyonayo. Mheshimiwa Rais wana Mbeya anawapenda sana, ameshakuja hapa zaidi ya mara mbili nadhani, lakini kila ziara aliyoifanya mimi nilibahatika kuwa miongoni mwa mawaziri ambao nilishiriki kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Moja ya mambo ambayo yalikuwa yanamnyima usingizi ni kero kubwa ya foleni za hapa Mbeya mjini kuanzia kule Msalaga kuja Mbeya mjini kwenda airport, na nilikuwa nikimsikia maelekezo ambayo alikuwa akiyatoa Wizara ya Ujenzi, hasa hasa kuhusu barabara ya kuanzia Igawa kwenda Songwe Tunduma. Moja ya maelekezo ambayo mheshimiwa alinipa ilikuwa ni kuhakikisha kusimamia kipande cha barabara kinachoanzia Msalaga Mbeya mjini kwenda airport kilomita 29. Mheshimiwa Rais aliniagiza kwamba ikiwezekana uhamie Mbeya mpaka hii kipande cha barabara kikamilike. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Na mimi nikamwahidi Mheshimiwa Rais sitamwangusha. Mheshimiwa Rais akasema, wana Mbeya nimewaahidi, sebule ya mikoa hii ni hapa Mbeya. Mheshimiwa Rais anakuja kuigeuza Mbeya iwe kama Ulaya. Niwaombe sana wanambalizi na maeneo ambayo barabara hii inapita, tumpe ushirikiano mkandarasi ili afanye kazi nzuri ya kutuandalia miundombinu mizuri.